Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo taarifa zetu awamu hii. Naam, waliokuwa makamishona wa tume ya uchaguzi IEBC wameanza kuchunguzwa rasmi hii leo na jopo maalum lililobuniwa kuchunguza utendakazi wao licha ya kujiuzulu. Aidha, makamishona hao huku wengine watatu wakijiuzulu. Aidha, kamishona Irene Masit ameliambia jopo hilo linaloongozwa na Jaji Akiri Muchelule kwamba ametishiwa kujiuzulu kwa lazima huku akipokonywa walinzi pamoja na gari lake. Jopo hilo ambalo limeanza kikao rasmi hii leo na walalamishi pamoja na wakili wa kamishna Irene Masit. Aidha, kamishna Irene Masit kupitia wakili wake Donald Kipkorir ametaka jopo hilo kusitisha shughuli hiyo na ya kumchunguza kwa kuwa kuna kesi dhidi ya jopo hilo itakayoamuliwa tarehe 19 mwezi huu. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba jopo la kuchunguza wale ambao walikuwa makamishna wanne wa IEBC, tunazungumzia Cherera 4, ni kwamba limeanza rasmi hii leo, na ikumbuke kwamba makamishna watatu wameweza kujiuzulu na kwa sasa ameweza kusalia mmoja tu ambaye ni Irene Masit. Kwa hivyo Irene Masit amesema kwamba itakuwa vizuri kama jopo hilo litaacha shughuli za kumchunguza na kumwachisha ama shughuli ambazo wanaendeleza kuweza kumchunguza kwa sababu anasema kwamba yeye ako peke yake wakati ambapo wengine wameweza kujiuzulu. Aidha, wakati huo huo Masit aliomba kutochunguzwa peke yake na jopo hilo kwa kuwa lilibuniwa kumchunguza yeye pamoja na makamishna wengine watatu wa IEBC ambao tayari wamejiuzulu. Aidha, Kamishna Masit ameweka wazi kwamba ameamrishwa kujiuzulu hii leo baada ya kupigiwa simu na mtu asiyemjua ambaye alimwamuru aweze kujiuzulu. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba Kamishna Masit ameweza kupokonywa magari ama gari lake na walinzi. Naam, achilia comment kwako pale chini na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe tafadhali naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254.